Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa makatibu wakuu, Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wengine wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo umependa kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, lakini pia safu ya makatibu wakuu. Kocha yoyote yule huwa anatazama timu yake inavyocheza, na baada ya pale anasema ili nipate ushindi basi tabadilisha namba hii iende huku, iende defense au ende ikafunge magoli. Kwa tunakupongeza Mheshimiwa Rais, lakini niwapongeze na nyinyi ambao mmeaminiwa. Bahati nzuri Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Pindi Chana, mmekuwepo, mnajua maadili ya kiserikali, na bahati nzuri kwa sababu wote mmerudi, mmebadilishana namba. Mimi na imani jambo la kwanza mtakalofanya ni kukaa pamoja, mbadilishane uzoefu kwenye hizo namba mlizokuwa mnacheza awali, changamoto ni zipi, namna bora ya kuenenda ni namna gani. Na kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, historia kidogo ina mafunzo mengi. Kati ya wizara ambazo zimekuwa na mawaziri wengi, mojawapo ni hiyo ya Maliasili na Utalii, ambayo ni sekta muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Ni sekta ambayo mchango wake katika fedha za kigeni, katika ajira ni kubwa sana. Kwa hiyo umepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kukua na kuchangia zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini vile vile sekta hiyo bahati mbaya sana ina vishawishi vingi. Nina hakika Mheshimiwa Pindi Chana atakudokeza mengi aliyoona katika kipindi chake. Kwa hiyo nadhani mjiepushe na vishawishi hivyo, kama ni kwenye vitalu na mengineyo. Lakini kwa upande wa sekta ya utamaduni, ni sekta ambayo kwenye takwimu ndiyo sekta inayokuwa hivi sasa kuliko sekta zote, na ndiyo sekta ambayo inaajiri vijana wengi, tegemeo la taifa letu kesho. Kwa hiyo ukaitendee haki, Mheshimiwa Pindi Chana, ukaitendee haki. Vijana wetu wanategemea sana hiyo sekta. Na labda moja tu ambalo naweza kusema, mashirikiano kati ya yako wewe na wasaidizi wako watendaji. Bado tunaona changamoto katika wizara mbalimbali. Kwa naamini mtakwenda mliangalie vizuri. Tumezungumza mara kadhaa, Mheshimiwa Rais amelieleza hii mivutano kati ya waziri, naibu waziri, waziri, katibu mkuu haina tija. Haina tija. Kwa mkae kama timu moja kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania katika sekta ambazo mmedhaminiwa kuziongoza. Mheshimiwa Rais, hawa wote ni wazoefu, hakuna mpya. Nilidhani nisisitize tu hayo wanapoanza kazi. Nawatakia kila laheri na baraka. Basi mkatimize hayo matamanio ya Watanzania juu ya dhamana mliopewa. Asante sana Mheshimiwa Rais.